Ataenda na independent, my friend, eh? Hata achana na independent. Nataka kamati ya ODM ikuwe serious, ipandue watu wakora kwa chama, ndio watu wengine waone ya kwamba tukishachaguliwa lazima tukae kwa chama. Na Raila Odinga ndio simba hii Kenya. Wakati alichaguliwa na chama fulani akajiuzulu, atakuwa akaenda kwa wananchi, wananchi bado alimchagua. Sasa Jalango, kama wewe ni ndume, umepandiwa, umefika, umebeba matako, umeuza matako hii Nairobi, umeuza matako Lang'ata, wewe enda kuja na independent. Ah, hiyo sima Jalango ako na matako kubwa, kwani ni siri? Ni siri hiyo, ni ukweli. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi na Mgukombo, yes, nasema hivi mambo ya ODM sasa tuko serious, na ODM ni chama yetu. Baba ametengeneza hiyo chama kwa muda mrefu, haiwezi kuwa kila mwaka watu wanakuja wanadandia, wanatoroka, wanaenda. Kwa hivyo kuanzia leo na kesho kutwa na miaka ingine na miezi ingine, hii mambo ya watu wa ODM kukuja tu kucheza na watu na wachukulii serious, lazima watu waende nyumbani, waende kwa wananchi na vyama zao, tuone kama wakichaguliwa. Nikimalizia, Mr. Speaker, najua kuna Waluhya wachache hapa wanajidanganya, wale wajinga, eh? Mimi nataka niambie Kenya mzima ukweli wa mambo. Ukweli ya mambo ni lazima hii kiti Mjaluo akalie ndiye apee Mluhya. Hiyo ndio ukweli iko, hiyo ndio ukweli. Lazima Mjaluo akuwe president ndio Mluhya apate share yake. Kiti itatoka Nyanza ikienda Western, na hiyo iliandikwa na wazee na bado iko hivyo. Dennis amekula 1,000 ya Sakaja, ameruka kichwa. Nani anachukua? Nimemaliza. Hao watu wa mchele wanatusumbua.